Siku ya tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2023 usiku, mke wangu aliumwa sana, na mbaya zaidi umeme ulikuwa umekatika. Akiwa na mimba ya miezi 9 na siku za makadirio zikiwa karibu kabisa, hatukuwa na lingine la kufanya zaidi ya kuamua kuondoka usiku huo huo na kuanza kuelekea hospitali. Kuna giza, tuko na mama mjamzito wa miezi 9, lakini pia hatuna usafiri. Kulikuwa na hali ngumu sana, simu zetu zikawa taa ili kuhakikisha tunaona.
Hiyo ni kusaidia. Yule kule mbele ni mama.
Ilitubidi tutembee mpaka sehemu ambayo tunaweza tukapata bajaji, lakini kwa usiku na mazingira tuliyopo, bajaji ni adimu.
Zitakuja saa hizi kweli? Tuanze kutembea taratibu taratibu. Au unasema hapa sasa, yani chances za boda nani kupita saa hizi bajaji ni ndogo sana.
Tukakubaliana tuanze kutembea kuelekea hospitali ili kama bajaji itatukuta njiani basi ikute tayari kuna umbali fulani tumekwisha tembea, maana kuisubiri yawezekana tukasubiri mpaka nusu saa na bajaji isitokee, ila hali ya mgonjwa inazidi kuwa mbaya.
Umeme ndo umerudi.
Lakini wakati tukiendelea kuwaza hayo, bajaji inatokea.
Kwa nisimamishe.
Asikwambie mtu, niliona kama tumeona maji katika jangwa, kwa maana ilikuwa ni ngumu sana kuweza kutembea na mama mjamzito kwa umbali mrefu mpaka afike hospitali.
Tumepata bajaji hapa. Sasa hizi bwana. Naelekea hapo dispensary. Au kuna mtu ndani?
Ni njia hiyo hiyo mbona?
Nilikuwa nasema au kuna mtu ndani. Hiyo ni nikae huko mbele.
Hapa ingekuwa
Natosha hapo ndo. Huu mkoba huu. Hebu niweke. Sorry. Ndio.
bado hujakaa?
Mkoba ulikuwa nyumbani.
Safari ikaanza, lakini kulikuwa na changamoto nyingine. Mke wangu alikuwa anakohoa mpaka anatapika, na sisi tukawa tumepanda bajaji ambayo inaingiza upepo na kulikuwa na baridi sana, hivyo hii inaweza kusababisha mgonjwa akaumwa zaidi. Lakini tulifika salama na hapa tukawa tunaelekea hospitali.
Sasa hivi.
Kwa kuwa mke wangu ni mjamzito, hatukutaka kwenda sehemu nyingine. Tukaamua tunyoshe moja kwa moja mpaka leba. Kwa tarehe ambazo tupo, yawezekana kabisa muda wake umefika.
Yeah. Unapanda
Akilini mwangu naendelea kuwaza, je, leo ndio siku ambayo napata mtoto? Na vipi kuhusu afya ya mke wangu?
kwenye wodi ya uzazi. Mbona tunaenda tu?
Mimi ni mgeni wa mambo haya. Mama yangu alikuwa mbele wakati wote kama nahodha ambaye anaongoza meli isiyojua inaelekea wapi.
Ndo jana, ndo ile jana siku nilikuja huku.
Wakati wote huo mke wangu alikuwa pembeni yangu akijaribu kutembea na kuongozana na mimi ambaye natembea haraka. Lakini ilikuwa muhimu kwake, kwani mazoezi kwa mama mjamzito hasa wa miezi hii ilikuwa ni muhimu sana. Na sasa tulikuwa tumefika kwenye jengo ambalo yawezekana mke wangu akabaki, yawezekana nikapata mtoto usiku huo. Nilikuwa najipa ujasiri na kuamini Mungu atasaidia. Baada ya muda kidogo, daktari mmoja kutoka chumba ambacho hatukuweza kumwona akamuita mke wangu.
Kuelewa mwisho.
Niliambiwa huko ndiko leba kwenyewe. Ni mgeni wa mambo, nisameheni jamani. Kumbe mke wangu ni mzima kabisa na siku bado. Hivyo daktari aliongea na mke wangu na akatuambia turudi katika mapokezi, kwani shida yake haikuwa ni uzazi kwa siku hiyo, bali ilikuwa ni kukohoa sana. Hivyo ikabidi turudi tena sehemu husika. Tukiwa huko tulisikilizwa vizuri na daktari na akatuandikia dawa ambazo kiuhalisia zilikuwa ni kwa ajili ya kukohoa tu. Lakini moja ya dawa ilimtisha sana mke wangu, kwani ni mwoga kweli wa sindano, na usiku huo hakuwa na namna. Baada ya kukaa zaidi ya dakika 15 akimsumbua nesi katika chumba cha sindano, hatimaye zoezi lilifanikiwa na mke wangu akaambiwa anaweza kwenda nyumbani.
Pale.
Tuliambiwa turudi nyumbani na tusubiri siku ambayo itakuwa sahihi kwa ajili ya kujifungua. Hakika usiku huu nilikuwa mwoga sana, na kutokana na ugeni wangu wa kutojua uchungu unakuwaje au mwanamke anayekaribia kuzaa anakuwaje, nilikuwa nikiogopa sana. Lakini video zinazofuata nitapata uzoefu.
Mambo vipi guys? Sisi ni JJ Family.
Family.
Leo ni tarehe 9 ya mwezi wa 6 mwaka 2023, siku ya makadirio ya kijacho ilikuwa ni jana, lakini tuna furaha maana tunajua kuna jambo jema litatokea. Unaona hii sura hii, hebu angalia, alafu changanya na hii, unaona nini kinafuata hapo eh?
Ehe.
Wonderful baby. So hapa mnataka mwende nani? Mwende hospitali.
Eh, mama ndo amesema tuende.
Actually baby na mama wanaenda kutembea, na katika matembezi yao wanapita hospital.
Mhm.
Sasa kwa hizi tarehe anything can happen. My baby anaweza akabaki hospitali na mimi nimeamua nirekodi naye haraka haraka ili ukibaki kule hospitali
Eh. Uje unakimbia.
video inakuwa jamani, naenda kumchukua mtoto. Kwa hiyo mkiona video inarukaruka tujueni tayari mambo si mchezo. Umejipangaje kama hospitali utasema ubaki? Kwa kweli guys, eh?
Nabaki zangu. Nabaki. Nitaambia kwanza mna uhakika au mnaniweka tu?
Tuambia utasema ngoja nikamwage mume wangu apendi niondoke bila kuaga.
Eh.
Anyway, usiwe na hofu mama.
Mhm.
Tugeukie, unaona background ya kule.
Hairidhishi.
Mambo mengine hamtaki kujua watazamaji. Vipi bwana, mtaka mjue everything. Kuna mambo mengine ni mambo ya chumbani.
Mhm.
Au vipi?
Mm.
Kwa hivyo ndio hivyo guys. Wanaenda hospitali and anything can happen. Sisi tunamshukuru Mungu na tunamtegemea Mungu kwa kila jambo litakalokuja, we are ready. Unasemaje mama?
Yeah. Hatuna mashaka.
Kwa vizuri.
Mm.
Kikuangalia hapa.
Kwa hiyo.
Kwa ndo si ndo mnani?
Yeah.
Basi tuombe.
Mhm.
Acha kucheka jamani.
Cheki.
Acha kucheka wakati wa kuomba.
Mhm.
Okay.
Mm. Hamna mwombaji hapa.
Nipo mama.
Mhm.
Okay. Bwana Mungu tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa kuwa umetupa uzima na afya. Asante kwa kuwa
Mimi unajua hapo unajua unafanya masiara mbele za Mungu.
mimi sifanyi masiara, nilikuwa nahisi kama unacheka.
Wala. Unafumba macho vizuri tu.
Kweli?
Eh.
Okay. Unaona na mimi bwana, subiri tu nikuone. Acha masiara.
Subiri. Ukisubiri muda mrefu.
Hicho kipande nitakikata. Bwana Mungu tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa kuwa umetubariki.
Jema tulilolifanya hata kuwa hai leo. Tunakushukuru kwa ajili ya mtoto wetu ambaye yuko tumboni. Asante hata kwa ajili ambavyo unamkuza Bwana, maana tunajua uumbaji wako ni kamili, hauna kasoro wala hauna mapungufu. Bwana, tunaikabidhi siku ya leo, mke wangu anapotoka sasa hivi na mama, na wakabidhi mikononi mwako. Watakapopita huko, lolote litakalotokea, acha ukawe salama kwa jina la Yesu. Kukawe na uzima, kukawe na afya, hakutakuwa na taarifa yote mbaya. Bwana, tunakushukuru maana tunajua wewe unatenda zaidi ya tuombavyo na zaidi hata tunavyowaza. Hivyo tunaamini mambo mazuri yako mbele yetu. Katika jina lako Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.
Amina.